Mungu akitaka kufanya jambo kesho anapanga leo. Haleluya. Mungu hana surprise. Yaani kama unafikiri Mungu atakusurprise without preparation, huyo sio Mungu. Si ametoa andiko akasema hapo namna Mungu alivyoumba dunia, akasema Mungu aliona kwanza, akapanga, akaona kila kitu ya kuwa ni chema, akahakikisha kwamba hadi mwanadamu kabla hajamuumba alishamuona. Haleluya. Kwa hiyo God is not a God of surprises. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo hii encounter ina sababu, na ninaamini kupitia hii kuna mahali tunaenda. Haleluya. Haleluya. Nitaongelea kuhusu jina. Jina. The name. The name. Tumeongelea kuhusu finance, tumeongelea mambo mengi. Kwa uchache tu nilivyosikia vitu vingi ambavyo nitamani hata mimi kuviongea vimeongelewa. Lakini natamani niongee jina kwa namna ya tofauti, kwa sababu sijawahi kabisa kusimama mahali popote nikaongea kuhusu jina. Nikimaanisha jina, simaanishi jina la Yesu, namaanisha wewe na mimi. Haleluya. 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 So this is the first time I'm talking or I'm speaking about the name. Na jina, siongelei jina kwa maana ya jina lako, kwamba kwa sababu huyu anaitwa Emmanuel basi inamaanisha Mungu pamoja nasi. Siongelei kwa maana hiyo. Kwa sababu huyu anaitwa Ben, basi kwa sababu anajua maana ya Ben, huyo ndo Ben. Ninaongelea jina lako, gharama unaotakiwa kuilipia kwenye jina lako, na ujue kwa nini jina lina faida kwenye, yani hakuna chochote duniani, hakuna ambacho Mungu alikifanya pasipo jina. Bwana Yesu alipoumba vitu vyote alimpa mwanadamu jina, akamuita Adamu, akamuita mwanamke Hawa, si ndio? Lakini baada ya kuumba wanyama bado akamwambia mwanadamu, sasa wape wanyama majina. Bwana Yesu asifiwe. It means jina ndo kitu cha kwanza ambacho kina heshima na thamani mbele za Mungu. Baraka ya kwanza ya Mungu kwenye maisha ya mwanadamu inaanza kwenye jina. Haianzi kwenye akaunti yako ya benki. Bwana Yesu asifiwe. Baraka ya Mungu ya kwanza kwa yeyote, ukisoma Biblia tangu mwanzo mpaka Ufunuo, kila Mungu alipombariki mtu alimpa jina. Yesu alipotukomboa, Yesu alipokufa msalabani, akahakikisha amefanya ile kazi ambayo Mungu alimpa. Biblia inasema kwamba alimpa jina lipitalo kila jina. The first gift ambayo Mungu alimpa Yesu kabla ya kumketisha mkono wa kuume, kabla ya kumuinua na kufanya vyote alivyovifanya, he gave him the name. Na akasema kwa hili jina kila goti litapigwa. Lakini nataka ujue kitu kimoja. Jina lina nguvu kulingana na kile ambacho jina limebeba. Biblia inasema ameliinua neno lake kuliko jina lake. Kumbe kuna mahali hata jina la Yesu haliwezi kufanya kazi. You need a right word even if you have the name. Because the name have power over names but not over every matters of life. Sijui kama tunaelewana. Sisi tunaelewana. So kuwa na jina zuri haimaanishi utakuwa na maisha mazuri. Haleluya. Haleluya. Ibrahimu, Mungu alipoamua kumbadilisha na kumbariki, alimbadilishia jina. Sara, Mungu alipoamua kumbariki na kumpa uzao na kila kitu, alimbadilishia jina. Yakobo, Mungu alipoamua kumbariki na kumfanya taifa kubwa, alimbadilishia jina. Angalia, Yakobo alimwambia malaika, sikuachi mpaka unibariki. Lakini hakuna mahali malaika alimwambia from today utakuwa tajiri, utakuwa na pesa, utakuwa na hichi. Alimwambia tu kuanzia leo hautaitwa Yakobo tena, utaitwa Israeli. Kwa nini? Mungu alijua jina lina attract. Karabosh kapali na ma. Sio kama unanielewa. Jina lina nguvu ya kuattract. Ndio maana shetani anapotaka kuharibu maisha yako, kabla ya kufanya chochote anaanza na jina lako. Jina ni sawasawa na tracking system in a spiritual realm. Unaponunua gari ukaamua kufunga GPA, si tunaelewana?
Umefunga GPA kwenye gari. It means you can track your car popote lilipo. Si unaelewa? So jina ni sawa na GPA in the spiritual realm. Wherever you go, the devil, shetani anaweza kukutrack through your name. Mungu anaweza kukutrack through your name. The power behind the name is the protection of the name itself. Sio kama unanielewa? Sio kama unanielewa? Sasa kuna namna ambayo natakiwa kuongelea jina hapo kwenye finance, na kuna hii namna nyingine. Najaribu kuangalia niende wapi, niache wapi. Lakini kwa sababu tunataka kufanikiwa, kwa sababu tunataka kufanikiwa and we want to make impact in life. Shetani au mwizi, Biblia inasema haji ili kuchinja, akishindwa kuchinja auwe, akiona ameshindwa kuchinja kuua, basi aharibu. Unafikiri akija kuharibu anaharibu nani ATM kadi yako? Akiharibu ATM kadi, kesho utafanya kazi utapata pesa tena. What he destroys, he destroys your reputation. The reputation is your name. Shetani akitaka kukuangusha leo, hata kama una upako, he can deal with your name even if you are born again. The name has to be protected. Jina na upako wako ni vitu viwili tofauti. Sijui kama tunaelewana. Sijui kama tunaelewana. Haleluya. Haleluya. Jina linajengwa. Ukisoma Mithali 22 mstari wa kwanza inasema heri jina jema kuliko mali, fedha na kila kitu. Anasema it's better to build the name rather than building the house. The problem hata kwenye huduma, we are building the ministry name instead of building our name. Another thing is to decorate our name in the eyes of men. We don't know that men are the destroyer of the name. Whatsoever you reveal to them is what they will use against you, even if it's a positive matter. Si kama unanielewa? So jina anapewa mtu na Mungu. Jina ni ulinzi. Mungu anapokupa jina amekuamini. Jina ni imani na matakwa na mlengo au mtazamo wa Mungu kwenye maisha yako. Mungu akikuona anakuona kama nani? Hilo ndo jina lako. Sasa kitakacho kulinda wewe sio mahusiano na watu, sio maombi tu, sio tu kwa sababu I know God, I'm born again. Sio hivyo tu, ila is the name that you are building. Hilo jina unalolijenga, je, Mungu analiona kama unavyoliona? Let me tell you one thing. Unapokuwa masikini, kama Mungu alikupa jina la utajiri, Mungu haoni umaskini. Biblia inasema aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo, lakini sio aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo Mungu anavyomuona. Mungu anawezaje kumponya mtu kwa sababu ya msalaba afu baada ya kuona unaumwa? Mungu anawezaje kusema wewe sio maskini alafu bado akikuangalia anakuona maskini? Sisi tunaelewana? Sisi tunaelewana? Mungu haoni negative. Mungu alisema, amesema hata mtumishi wa Mungu, tumuumbe mtu kwa sura na mfano wetu. How can God see his, yani Mungu aache kuona sura na mfano wake aliumba, aone kitu kingine? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Sijui kama hata nitasoma niliyoandika hapa. Lakini jina, sisi ni vijana. Sisi ni nani? Ni vijana. Tunapoongelea majina, we know what we mean. Hata mimi nikisema jina unajua ninachomaanisha. Na wewe ukiongelea jina unajua unachomaanisha. Tuna masuperstar, tuna watu wengi ambao wana majina makubwa. So tukisema jina tunajua nini kinamaanisha. Si ndio? Na sisi vijana wengi tunahangaika kutengeneza majina kwa sababu kupitia majina ndo tunakula.
Mafanikio, pesa zina mlango. Si unaelewa? Pesa zina nini? Mlango. Pesa hazioteshwi. Pesa sio maua, sio miti kwamba itadondosha pesa. Pesa zina mlango wa kuingia, zina mlango wa kutoka. So jina lako linaweza kawa mlango wa mafanikio, lakini jina kama ni mlango uliofungwa, hata ufanye biashara, you'll never succeed. Sijui kama mnanielewa. A lot of ministers, a lot of singers, watumishi wa Mungu wengi, they are stagnant si kwa sababu hawana Kristo ndani. Let me tell you one thing. Mungu anasema ukinipokea, Kristo anasema mimi na Baba yangu tutakuja ndani yako. Ukisikia Paulo anachosema, anasema I'm no longer living but Christ liveth in me. Si mimi ninayeishi ila ni Kristo ndani yangu. Kristo can never be poor. Kristo can never be sick. Si unaelewana? So kwa lugha nyingine ni kwamba we are possessing in mind but it's not in reality. Unataka kuniambia maisha unaoishi? Katika kitu nimemwambia Mungu, before I die, nitaishi kana kwamba Yesu angeishi kama angekuwa hai leo. I have to do kile ambacho Kristo angeweza kukifanya leo hii kama angepewa another chance to walk as a man hapa duniani. That is what I want to do. Kwa nini? Kama Kristo, ushawahi kusoma andiko linasema, Baba, Yohana 17 inasema, nawaombea nilipo nao wawepo. Si unaelewana? Sio ulipo naye Kristo awepo. Sasa maisha yetu tumeyatengeneza kwa mfumo na mazingira ambayo we are bringing God to our matters. We are available where God is not available. We are reachable where God is not reachable. Si unaelewana? Yaani unapatikana mahali ambapo kweli ukweli ni kwamba Mungu angekuwepo asingepatikana hapo. Si unaelewana? Hallelujah. Hallelujah. God is more attractive na reputation yako kuliko utakatifu wako. Utanielewa? Kwa sababu najua kila mtu anajua holiness is the key. Hallelujah. Kama ingekuwa sivyo, shetani asingehangaika na majina ya watu kuharibu, kuchafua majina yao, kwa sababu anajua the name is what cries in the cities. The name is what calling people in the highways. Jina ndo linalovuta watu kwako. Let me tell you one thing, even if you have anointing, the power of God with the bad name, nobody will come to you. Sio kama unanielewa? Hallelujah. Ndio maana Mungu anaweza mtumia mtu ambaye ana influence ya jina lake kufanya kitu hata kama hajaokoka. Because anajua through him or through her I can attract, I can drag many to me. Hata kama huyu mtu ni kama jiwe. Biblia inasema msipomsifu mawe yatasifu. So huyu mtu anaweza akawa ndo jiwe lenyewe sasa. But Mungu anaweza mtumia huyu mtu tu kwa sababu ili jiwe linaonekana na kila mtu. Na wewe ambaye una Mungu na una kila kitu unabaki kama ulivyo. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Lazima tutoke kwenye wokovu wa kubembelezana, wokovu wa kutiana moyo, wokovu wa kuishi maneno na sio reality. Wokovu wa kuishi kwamba nikimeza Panado nitapona, lakini unajua kabisa the reality is I'm not supposed to be sick. Tutoke kwenye wokovu wa fact tuje kwenye reality. The fact is telling me kwamba kama ni 1 2 3 itakuwa hivi, but the reality in me, the nature that I carry, the name speaks different. Hallelujah. Sasa jina la mtu ndo linalo affect aspects zote za maisha yako. Hallelujah. Aspects zote za maisha, maeneo yote ya maisha yako. Jina lako lina athari in a positive way au negative way. Bwana Yesu asifiwe. Sasa usipolilinda jina ulilopewa, ngoja nikwambie kitu. Kuna ile andiko linasema msingi ukiharibika mwenye haki atafanya nini? Aya, sisi wote ni wenye haki. Misingi imeharibika. Even the Bible does not have solution ya jambo lako. Haina solution ya matatizo yako, and it will never. Haitawahi kuwa na solution ya tatizo lako.
As long as wewe ni mwenye haki na msingi ulishaharibika, never, no solution. Biblia inasema ni mwenye haki atafanya nini? Hana cha kufanya, na Biblia haina. Deal with your life or deal with the foundation. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Biblia inasema msingi ukiharibika, msingi unajengwa juu ya jina. Biblia inasema jina la Yesu ni ngome imara, mwenye haki ulikimbilia. Msingi ukiharibika, mwenye haki atafanya nini? Jina la Yesu ni ngome imara, mwenye haki ulikimbilia. It means there must be a foundation based on the name of Jesus. Combination ya jina lako na jina la Yesu viwe pamoja. The meaning of life in your name. Yani ifike hatua kile ambacho kinapatikana ndani ya jina la Yesu kipatikane kwa jina lako. Sijui kama mnanielewa. Hallelujah. Usijajua, naomba unipe muda naotaka kumaliza. Bwana Yesu asifiwe. Sasa jina linajengwa. Jina lina uwezo wa kupoteza mvuto. Jina linaweza kutengenezewa mvuto. Jina ni matangazo. Let me tell you one thing. I say, huwezi mtangaza Mungu kwa vipeperushi. Wewe weka mabango kila mahali. You can't announce God by posters. Eti Mungu kapostiwa Instagram so watu waje. People are not attracted by the good poster. They are attracted by the power behind the name. The impact. Weka sura yako nzuri, handsome or beautiful. Andika, tumia font zote duniani. If there is impact, nobody will come. Kwa sababu huwezi niambia kwa sababu you have a good poster, una design nzuri, then I will come to your church. Never. Wewe uliambiwa Mungu anabebwa na mabango hayo. Mungu abebwe na mabango. Mungu is more interested in you more than is interested with anything else. Mungu ana interest, yani kwa lugha nyingine, rather than using posters, rather than using matangazo hayo tunayotumia, it's better our name, jina letu ligeuzwe kuwa tangazo bila hata kutaka. Sijui kama mnanielewa. Yani badala ya mimi leo kusema I'm organizing something bigger, si ndio? But because of the impact behind my name, I don't need an announcement. Hata kama nikitoa tangazo, hawaji kwa sababu ya tangazo. They are coming because of the name. So the name is more powerful. Mungu ndo analitumia kwa sababu anajua with this I can attract many. Watakapokuja kwa sababu ya jina la Beni, akikutana na Beni amekutana na mimi. Mungu hakuamini na watu kwa sababu watu wakija kwako hawakutani na Mungu. He will never trust you with people's soul, with people's money, with people's honor, because anytime they are around you, they are spoiled. They don't encounter God. They encounter your own mission. Wokovu ni lugha nyepesi, ila wokovu na gharama. Na tukiweza kulipa gharama ya wokovu, hatutaishi kama watu, tutaishi kama Mungu. Kwa sababu Mungu ni moto. There is never, I mean, there is no way tutauona moto eti tutatoweka twende mbinguni tuone Mungu ni moto afu tuje tuseme dunia yote ijue Mungu ni moto. God is fire only when people can see fire through me. God is a healer only when people they can be healed through me. Mungu hawezi kuja akaanza kutembea barabarani akaponya vilema na viwete. Sasa utaniambiaje kama nina jina baya, hao vilema wanakuja kwa nani? Name. Name. The name. The name. Alafu jina linabeba upako. Jina linabeba upako. Hallelujah. Hallelujah. Okay. Tuende sasa. Jinsi ya kujenga jina lako. Maana huku nilikokuwa sasa turudi. Hallelujah. Jinsi ya kujenga jina lako. Personal branding. Sema personal branding. Personal what? Personal branding. Oya. Unaweza kuwa na pesa nyingi leo akasema anatoaga kafara, umeisha. Amen. Ujui.
Unaweza ukawa na pesa nyingi, siku mke wako ameumwa anasema anataka kumtoa kafara. Au mtoto wako akifa kwa malaria anasema alimuua. Sasa hii pesa zina faida gani? See the name. Nobody will come closer to you. Hakuna mtu atakupenda. Si unaelewana? Unaweza kuwa na jina zuri, you can do everything. Lakini wakasema, huyo ni muuni, huyo tapeli, huyo si mtu wa wanawake sana, huyo malaya. You are finished my brother. Nakuambia na upako wako umeisha. Unarudi tena kuanza kumwambia Mungu, safisha, safisha baba, safisha. Wewe ushaharibu. Haleluya. Ulikuwa unaongea kitu. Brother ana vitu vingi sana vikubwa, vingi sana, lakini kitakachompa watu kumwamini ni jina lililobeba vile vitu. Leo tayari tunajua, kwa hiyo tunasema, huyu jamaa ana 1 2 3, huyu jamaa ana 1 2 3. So shetani ili aje aharibu alichonacho, hatakuja kuchukua pesa. Akichukua pesa, kaka, kesho utazipata. Uongo kweli? Anachokuja kufanya ni kuharibu jina lako, ili hata ulichonacho usiweze kunipa. Hata hiyo knowledge ulionayo sitokuita hapa kuja kutoa. Kwa nini? Jina lako limeharibika. Sio, unanielewa? So jina lina maana kubwa sana kwenye maisha ya mtu. Haleluya. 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 Unaweza kujenga jina lako likawa chanzo cha uchumi wako. Sasa twende sasa mdogo mdogo. Unaweza kujenga jina lako likawa chanzo cha nini? Cha uchumi wako. Jina tu. Yaani kuna watu hapa wanatafuta business. Jina tu babu. Hivyo hujai kuona ma MC wanakuwa wanaongea vitu vya maana sana. Yaani wakiitwa mahali wakaanza kutoa zile speech zao, sijui wanasherehesha, sijui wanafanyaje. Wanagawa hela. Mkienda pale mnatoka na neno la Mungu na nguvu na upako na miujiza mmepokea. Lakini huyu mtu anakuwa ana influence, anapata kazi si kwa sababu wengine hawawezi kuongea kama yeye. Angalia maneno anayoongea ni ya kipuuzi tu, but kwa sababu jina lake limejengwa juu ya hayo, wapuuzi watataka upuuzi wake kwa sababu ya jina lake. Tunaelewa? Tunaelewa? Haleluya. Biblia inatambua sana nguvu ya jina. So unaweza kujenga jina lako, kama unaandika utaandika ya mambo. Unaweza kujenga jina lako kutoka kuwa mtu ukawa taasisi. Jina lako linaweza kutoka kuwa jina lako likawa jina la watu. Watoto wako wanaweza kuishi maisha ya raha sio kwa sababu wamesoma, because of your name. Unaweza pata mambo kwenye maisha yako ambayo pengine kwa elimu yako usingeyapata, ila kwa sababu ya jina lako now you have it. Sometimes you can have things si kwa sababu ya jina lako, kwa sababu ya jina la baba yako. See the power of name. Sometimes kuna mahali utaheshimika kwa sababu unaitwa fulani bin fulani. Huyu fulani alikuwa nani? Matters. Hiyo tu inakupa access. Jina zuri sio lile lililoandikwa kwenye msalaba mzuri unapokufa. Jina zuri lile linaloandikwa kwenye mioyo ya watu unapokuwa upo. Si unaelewana? Majina hatuyajengi nje, tunayajenga ndani ya watu. Na jina halijengwi kwa kutamka, linajengwa kwa matokeo nyuma ya hilo jina. Ndio maana jina la Yesu lingekuwa halina kazi, leo lingekuwa limechuja. Ila matokeo yaliyo nyuma ya jina la Yesu ndio yamefanya jina la Yesu mpaka leo lina value. Haleluya. Haleluya. Sijui kama tunaelewana. Moja kati ya baraka za Mungu, ameahidi kulikuza jina lako. Ukisoma Mwanzo 12 mstari wa 2, Biblia inasema nitalikuza jina lako. Kwa nini Mungu hakusema nitakukuza wewe na mali zako? I will expand your name, kwa sababu anajua hili jina ndio litakupa kila unachokitaka. Haleluya. Haleluya. Vita tulionayo watu wengi katika ujana ni vita ya jina. Nakwambia kweli. Kwa sababu fikiria hivi.
Maisha ni mchakato. Huduma tunazozifanya ni mchakato. Mchakato huu unaanza chini kabisa. Kuna mahali ulikuwa chini kabisa huko. Before, kabla ya kuaminiwa kupewa hii mic ukaweza kusimama kutupa kitu, kuna foundation na msingi ulioanza nao. You was nobody. Lakini katika ile realm uliokuwa upo na kiwango ulichokuwa nacho, you was drafted kwenye baadhi ya vitu ambavyo vilikujenga ukafika hapa ulipo. So vita tulionayo kubwa sio vita ya sijui kutenda dhambi, sijui ya wanawake, sijui ya nini. Vita tulionayo kubwa ni vita ya jina, kwa sababu jina ndio linakupa kuaminiwa hata unapokuwa na jina dogo, ili ukue kuwa na jina kubwa. Nataka unielewe. Mimi nilipokuwa siwezi kufanya chochote, kuna siku nilifanya kidogo kikanipa jina hilo dogo, lakini kwa sababu lilikuwa zuri likanipa kuaminiwa katika udogo ulionifanya nikue mpaka kufika hapa. Ningeharibiwa jina katika udogo, ningekuwa ni mwisho wa fursa na mlango wa kuendelea kukua. Tunaelewana? So usifikiri shetani anashindana na wewe kwa sababu ya upako wako. Shetani anashindana na wewe si kwa sababu ya upako. Shetani anaangalia kesho. Shetani anapoleta changamoto kwa mwanadamu hajuagi matokeo. Hajui after this what will happen. Akileta ugonjwa hajui kama utakufa au utaishi. Yeye anapoleta analeta kwa target fulani, lakini the outcomes you are the one to decide. So shetani anapoona future ya huyu mtu ni kubwa, akishaiona kesho, he brings challenge based on your level to destroy your bigger picture tomorrow. Sio kudestroy your level ndogo ambayo haimfanyi chochote. Shetani adili sana na hapo ulipo sasa hivi. Anachofia ni kwamba ukiendelea kuwa hapo kesho itakuwaje? Now you get me. So akikudestroy mapema, then Mungu amelose. Mungu amefanya nini? Vita ya shetani na Mungu babu. Shetani hashindani, apigani ili wewe uende jehanamu. Yaani shetani hatafuti mtu ili kuzimu watu waongezeke. After all he knows lazima ataenda kwenye moto, hana option. Whether alone or with others, there will never be joy hata kama ataenda na watu wote duniani. Anachojua ni kwamba furaha yake ndani ya moto haiamuliwi na wingi wa watu walionaye kwenye moto. So hana lengo la kukupeleka motoni, ila anachotaka ni kukwamisha agenda ya Mungu hapa duniani. So he deals with you in the area of your purpose and the impact you have now. Sio kesho kwenye moto. Kwenye moto you are useless. I hope someone is getting me. Si tunaelewana? Kwa hiyo hiyo vita shetani anayoileta kwako is not based with your anointing, with the level you have spiritually. Ni based on your tomorrow, my brother. So beba jina lako kwa uangalifu. Pray. Kama kuna mtu anapenda maombi ni mimi, sisemi uongo. I started fasting 40 days dry when I was 20 years, 19 to 20. Natoka Mwanza naenda mlimani Kenya, Hispania huko 40 days dry, niko madhabahuni nasimama. Not 40, 46 days only water. The last year nimefunga siku 60. 10 days nikafanya nafungua jioni 40, the rest only water. I never die. Unielewi? Nilimwambia Mungu sitakufa mpaka albino amekuwa mweusi. Kama hatuwezi, kuna kitu Embo brother, nikuulize swali. Wachawi si unawajua? Kuna kamama kanauza tu vitunguu hapo. Sawa? Kanauza na nyanya. Kamechoka, una hela kukazidi bro. Yaani unapendeza kumzidi. Lakini usiku kana uwezo wa kupita kwenye ukuta wako huu, kakaingia ndani kwako akafanya chochote kanachotaka na akaondoka. Na bado ni maskini. Yaani yeye ana uwezo wa kufanya jambo ambalo wewe tu huwezi kufanya. So her spirituality imempa yeye kufanya the impossible. While your spirituality and everything you have, hakuna ulichofanya cha kumshangaza ako kamama. Hako tu hujakashtua. Hallelujah. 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 Wale watu ambao wanatamani kwenda kwenye dimension fulani wananielewa. Nimesema lazima tutoke kwenye wokovu wa maandazi na chai ya chai haya na mikate mikate na juisi na kubembelezwa.
Tuje kwenye wokovu wa kibabe. Oya, ni ama zako ama zangu. Sio kwa shetani tu, ama za Mungu, nikujue Mungu, ama zangu, ama za shetani, ama za, yani ni mawili. Sisi tunaelewana? So God is more interested with your name. Muda ukifika niambie. Okay, jina lako ni utambulisho wako. Jina lako ni urithi kwa wanao. Jina lako ni uwakilishi wako. Wote hapa mmekuja kwa majina. Wote hapa mmekuja kwa nini? Kwa majina. Wewe umeitwa kwa jina. Kwenye posta pale umeandikwa kwa jina. So your name is your identity. Sasa kama jina ni utambulisho, ili jina linatambulisha nini? Hicho ndo cha kujiuliza. Kwamba mimi naitwa Beni. Beni ni utambulisho wangu. Beni inanitambulisha mimi kama nani? There is the point. Kwa sababu kuna mtu akisema jina anasema mimi sinaitwa tu Musa. Musa inanitambulisha mimi. Inakutambulisha wewe Haji. How? Kwa sababu naweza sema tu oya, ukageuka ukaja. But jina linakutambulisha wewe kama nani. Hili jina limebeba your identity. Identity ni sacrifices zote na vitu vyote ambavyo umeinvest nyuma ya hili jina vinaenda na jina. Yaani hakuna chochote unachokijua kitawahi kwenda kwa mtu bila kwenda na jina lako. Hata kama una upako, upako unaenda kwa mtu through your name. Watasema kuna mchungaji anaitwa fulani, ana uwezo wa kuponya vilema. Hawezi kusema kuna mchungaji tu wakaishia hapo. So the name carries the impact behind it. So wakisema, oh, kumbe hili jina limebeba upako, kumbe hili jina la huyu mtu tukienda tunaponya. So wanaenda kwa yule muhusika mwenye jina, lakini wasingesema fulani, mtu atasema tu mchungaji. Sasa nani? Tunaenda wapi? Majibu tunatoa wapi? Sisi tunaelewana? Jina. Jina. Mtu yote anapokufa aachi mali, fedha, anaachaga jina. Urithi unaweza kuacha ni jina. Ni nini? Ni jina. Haleluya. Jenga jina lako kiasi kwamba hata kama ukiondoka duniani jina lako libaki. Haleluya. So naomba niishie hapo. Next time tutaendelea jinsi ya kujenga jina lako. Alafu tutakuja jina lako na sura yako. Jinsi ya kuliombea jina lako. Deliverance of the name, na tutaomba. Alafu the protection you need to have spiritually and physical. Si unaelewana? Ya jina lako. Kwa sababu kuna vitu viwili, your image and your name. Hivi vitu haviachanagi. Mchawi asipokupata kwa jina, atakupata kwa sura. Sijui kama kuna watu wanaamini ulimwengu wa roho unafanya kazi, lakini mimi najua. Si unaelewana? Mimi kuna kipindi I was in prayer. Sasa nilikuwa naishi na mdogo wangu wa kike hapa pa Mwanza. Na hicho kipindi huyu mdogo wangu naye ni moto sana.